Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala nabiyil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yenu katika imani Abu Sheikh Ibn Ali Salum, nitakuwa nanyi katika chaneli yetu hii ya Ngome ya Elimu. Kwa upande wangu nitakuwa na somo hili la sira kueleza mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa ujumla, na hapa tutamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallama kupitia kitabu hiki cha Khulasatu Nurul Yaqin cha Al-Ustadh Umar Abdul Jabbar. Tuwe sambamba ili tuweze kumuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na kupata dondoo mbili tatu zinazomhusu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Katika somo letu hili la sira ni kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallama tangu kuzaliwa kwake na kazi yake ya da'wa na hijira zake alizohama pamoja na kufa kwake. Tutamalizia huko kwa mujibu wa mtiririko wa vipindi vyetu vitakavyokwenda. Nukta ya kwanza ambayo nitaanza nayo ni kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa ijmali kwamba yeye ni nani, alikuja na kitu gani katika ulimwengu huu, kazi yake ilikuwa kazi gani katika ulimwengu huu, na alikuja kuwalingania watu gani, alikuja kuwaita watu gani katika dini ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallama kupitia kitabu hiki ustadhi anasema kwamba huwa rasulullahi ila nnasi kafa wa akhirul anbiyai wa imamu rusul, kwamba huyu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alitumilizwa kwa watu wote, kuwalingania watu wote, kuwaita watu wote katika Uislamu. Kama tunavyojua mitume waliotangulia walikuwa wakitumwa kwenda kwa kabila fulani, kwenda taifa fulani, kwenda mji fulani, kuwalingania watu fulani, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alitumwa kwenda kuwalingania wote bila kujali huyu ni taifa gani, huyu ni kabila gani, huyu ni ukoo gani, huyu anatoka wapi, huyu ni nani. Wote wanaingia katika da'wa ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na yeye mtume ndiyo mtume wa mwisho, hakuna mtume baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na yeye ni imamu rusul, ni kiongozi wa mitume wote waliotangulia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama jaa bidini lislamiyi alladhi la yaqbalu Allahu dinan ghayrahu yawma alqiyama, amekuja kwa dini ya Kiislamu, amekuja na dini ya Uislamu, dini ambayo siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala hatoikubali dini nyingine yoyote, hatokubali ibada nyingine yoyote ambayo imefanywa kwa mfumo usiokuwa wa dini ya Kiislamu, haitokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Pia yeye Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama min nasli saadati Quraishin ashrafi qabilatin fi Makkata almukarramati. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatokana na kabila hili la Kikuraishi, anatokana na kabila tukufu kabisa katika makabila yaliyokuwa katika mji wa Maka. Na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam kama tutakavyoieleza nasabu yake, anasema yattasilu nasabuhu bi Ismaila ibn Ibrahim alayhi assalam. Nasabu ya Mtume imeenda mpaka ikagonga kwa Nabii Ismail ibn Ibrahima alayhi assalam, kama tutakavyoieleza. Nukta ya kwanza ilikuwa ni hiyo. Nukta ya pili ni kuieleza nasabu ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama nasabu yake ni ipi, imekaaje, babu zake ni kina nani? Ndio hiyo nasabu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama hapa alivyoanza akasema waliduhu Abdullahi ibn Abdul Muttalibi ibn Hashim ibn Abdi Manaf ibn Qusay ibn Kilabi. Hii ni nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Huyu ni baba yake, na waliofuata huko mbele ni babu zake, ambayo tumeenda mpaka kumtaja mzee Kilabi. Ukiendelea mbele utaenda mpaka utakutana na Ismail ibn Ibrahima. Kwa upande wa mama yake alikuwa anaitwa Aminatu bintu Wahbin ibn Abdi Manaf ibn Zuhra ibn Kilabi. Hii ni nasabu ya mama yake. Na ukiangalia upande wa baba yake Tumemtaja mzee Kilabi, na upande wa mama pia tumemtaja huyu mzee anaitwa Kilabi. Ndo hapa anasema fatajtamiu ummuhu maa walidihi fi jaddihi lkhamisi wa huwa Kilabu. Imekutana nasabu ya Mtume sallallahu, nasabu ya mama yake Mtume na nasabu ya baba yake zimeenda kukutana sambamba kwa babu yake Mtume watano ambaye anaitwa mzee Kilabi. Kwa hiyo ukitaja upande wa baba utaenda mpaka kwa Kilabi, ukitaja upande wa mama utaenda mpaka kwa Kilab, alafu utaendelea mpaka utafika kwa Ibrahim, kwa Ismail ibni Ibrahima alayhim assalam. Kisha akasema kwamba walaqad tuwfiya waliduhu wa huwa fi batni ummihi wa umruhu 18 sana, baba yake Mtume amekufa hali ya kuwa Mtume hajazaliwa, bado yuko tumboni mwa mama yake, na baba yake alikufa na akazikwa katika mji wa Madina, na amekufa umri wake akiwa na miaka 18. Na hii ni kwamba alitoka rihla kutoka Maka kwenda Madina kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya matembezi, kwa ajili ya mambo yao waliokuwa wakiyafanya. Kama tulivyo sisi tuna matembezi yetu mbalimbali, tuna matembezi ya kibiashara, tuna safari za kimasomo, tuna safari mbalimbali. Sasa baba yake Mtume alisafiri kutoka Maka akaenda Madina, na wakati akirudi kutoka huko basi akafa huko huko Madina na akazikwa huko huko Madina. Nasema wadufina bilmadinati, na amezikwa katika mji wa Madina. Walam yatruku lahu shay'an min almali, wala hajaacha chochote katika mali, yani hajaacha mali yoyote ambayo Mtume anaweza kuirithi kutoka kwa baba yake. Nadhani tutosheke na kiasi hiki ambacho tumekieleza, tutakuja kuendelea katika darasa zijazo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.